Alright, asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe kwa hii YouTube channel. Endapo hujasubscribe, fanya hivyo, turn on the notification bell ili kila muda nikiachia kitu hapo na kuwa kwanza kuwa notified, na unajua mengi yanayojiri katika kila pembe ya ulimwengu. Niite Elvis Baya, piga kengele, darasa tulianze kinamna ile, na ni kwamba watu kwenye mtandao wa TikTok wanaendelea kumsifu mwanamume kwa jinsi alivyosimama na mke wake alipoingia kwenye chumba cha kujifungua. Katika video hiyo iliyopachikwa mitandaoni na Badmas QT, mwanamume huyo alikuwa na mkewe wakati huo alipokuwa akijifungua. Maumivu ya kuzaa yalipozidi, alimshikilia mkewe kwa msaada kamili na hakumwacha hata kidogo, jinsi ilivyoonekana kwenye kanda. Kwa wakati mmoja, jamaa huyo alionekana akiwa amelala kwenye sakafu ya hospitalini akimsubiri mkewe kujifungua. Video hiyo ilionyesha wakati hatimaye alimshika mtoto wake mkononi kwa furaha baada ya mkewe kujifungua kwa salama ama kwa usalama. Wengi waliotazama video hiyo walimtaja kama mume mwema na zawadi kutoka kwa Mungu. Tayari video hiyo pale kwenye mtandao wa TikTok imefikisha 19.1 thousand views, lakini pia comments 572 na vile vile imekuwa shared na watu 80. Sijui kauli yako ni gani kuhusiana na taarifa hii, ni kusikia kwenye hapa comment section, wewe unasemaje? Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe kwa hii YouTube channel. Endapo hujasubscribe, fanya hivyo sasa hivi, turn on the notification bell ili kila muda nikiachia kitu hapo unakuwa notified na unajua na mengi yanayojiri katika kila pembe ya ulimwengu. Niite Elvis Baya, piga kengele, darasa tulisitishe kinamna ile. Shukran.